Kusema kwamba naenda kuongea kuhusu hard battles to win, vita vigumu kushinda. Tunaenda kuangalia ile jambo, na ninajua kwamba kama kuna vita vyovyote katika maisha yako imefanyika kuwa ngumu sana, huu ni wakati Mungu anaenda kuingilia kati na ataenda kukuhudumia na anaenda kufanya mambo makuu. Kwa hivyo mtumishi wa Mungu hapa atatusomea katika kitabu cha Waamuzi mlango wa 20, atasoma mistari kadhaa, mstari wa 12, 14, 23 na 26. Kwa hivyo namkaribisha akaweze kuendelea, ndugu wetu Charles.
Asante mchungaji. Tutasoma katika kitabu cha Waamuzi 20 mlango wa 12. Biblia inasema, kisha kabila za Israeli wakatuma watu waende katika kabila yote ya Benjamini, wakasema, je, ni uovu gani huu uliokuwa kati yetu? Mstari wa 14 Biblia inasema, basi sasa watoeni watu hao mabaradhuli walio katika Gibea, ili kwamba tupate kuwaua na kuondoa uovu katika Israeli. Lakini Benyamini hakuwakubali kuisikia sauti ya ndugu zao wana wa Israeli. 23 Biblia inasema, wana wa Israeli wakakwea juu na kulia mbele za Bwana hata jioni. Wakamuuliza Bwana wakisema, je, niende nikaribie tena kupiga vita juu ya wana wa Benjamini ndugu yangu? Bwana akasema, haya, kweni mwende kupigana naye. 26 Biblia inasema, ndipo wana wa Israeli wote na hao watu wote wakakwea wakaenda Betheli na kulia, wakaketi hapo mbele za Bwana. Wakafunga siku hiyo hata jioni, nao wakasongeza sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani mbele za Bwana.
Bwana asifiwe sana msikilizaji wetu. Kabla tujaingia katika hiyo hali ikawa huyo mtu akataka wale watu waliohusika wakachukuliwa hatua. So hiyo mazungumzo haikufanyika vizuri, ikafanikiwa. Wana wa Benjamini walikataa, badala yake wakapanga vita wapigane na wana hawa wa Israeli. Wakati ilipotokea hivyo, ikawa hakuna namna, msikilizaji, unavyojua ya kwamba kuna shida inaweza tokea, na wakati mwingine ikakuwa ngumu watu kupata suluhisho. Na nyakati za zamani sana, ukisoma Biblia, mizozo mingi na hali zingine ambazo zilikuwa zinafanyika, watu walikuwa wanatumia nguvu, walikuwa wanatumia jeshi, walikuwa wanapigana. Haikukuwa kama wakati huu ambapo watu wangekaa chini wakasuluhisha mambo. Tushukuru Mungu ni kwa sababu nyakati hizi watu wakikosana, kukiwa na dispute, kuna watu wanaweza kaa chini wakaelewana, ama kukatokea mtu akakuja akapatanisha. Sisemi ya kwamba hii inafanyika wakati huo, lakini haikukuwa sana. Kwa hivyo hiyo dispute, hiyo mzozo ikaendelea. Kuna kitu nataka tuone ambacho kiliweza kufanyika. Hawa wana wa Israeli walikuwa na tabia ya kwamba kabla hawajaenda vita vyovyote, walikuwa wanaenda mbele za Mungu, wanatafuta kujua kama kiliweza kufanyika. Hawa wana wa Israeli walikuwa na tabia ya kwamba kabla hawajaenda vita vyovyote, walikuwa wanaenda mbele za Mungu, wanatafuta kujua